Na hii ndiyo hasara utapata mpaka jioni leo. Angalia upande wangu, niangalie. Sasa hebu rudi huko ili uangalie kwangu, angalia tu huko na nakupa habari. Songa nyuma, tukuja kwangu kidogo ili uangalie kwangu, mimi nitakuguza, na vile ninakuguza na mahali ninakuguza, ndio utaguza mwenzako. Kile utasoma kwa hii karatasi umweleze polepole, na yeye ataguza mwenzake, na yeye atamwambia polepole. Na haya maneno mmesoma, ndio utasikia huko mbele ile kitu kitatokea huko. Tayari unaona maendeleo yale yako. Wewe ukiambiwa, uliambiwa waambie nani? Nishamwambia mtu wa mwisho. Haya, sasa wewe tuambie umeambiwa namna gani?
Ambacho nimeambiwa mimi ni mtu wa pekee, Mungu anibariki.
Wewe ni mtu wa pekee, Mungu akubariki. Sasa hii sasa angalieni huku. Sasa angalieni huku. Nilipowasiliana na yeye, nilimuonyesha maneno haya akasoma. Baadaye nilipomaliza, maana nilipomgusa aligeuka upande wangu, nikamwonyesha akasoma, kisha nikapigia yeye saluti. Nani amepiga saluti hapa? Na wauliza nyinyi, ulipiga saluti kwa huyu? Alipokuguza uligeuka? Wote mumekwama hivi, na nilipomgusa aligeuka kwangu akasoma. Kumaliza nikapigia yeye saluti. Yeye badala ya kuguza yule ageuke, alienda kwa masikio. Hakuna saluti. Na nyote mumeenda kwa masikio, kwa masikio. Maneno yenyewe, mtu wa mwisho umeambiwa wewe ni mtu wa pekee, Mungu akubariki. Hapo inasemaje? Someni. Hebu soma.
Wewe ni mtu wa pekee sana, uishi hivyo hivyo.
Basi kaeni chini. Haya ndiyo matatizo tuko nayo hapa duniani. Nyote mmebatizwa, nyote mnakula Pasaka, nyote mnaleta taabu hapa kwa kanisa, na ndio ameelezwa kwamba yeye ni mtu mzuri na Mungu ambariki. Wakati maneno hayo hayako hivi, hiyo ndio shida pastors tunapata kwa kanisa na wazee wa kanisa wanapata shida. Jambo linatokea, unasikia pastor alionekana amebeba kibuyu ya busaa, alibeba pombe, lakini alikuwa amebeba ulezi au maziwa ya mtindi, lakini kitambo imesonga mpaka mwisho.
Jambo wiki mbili zimeisha, maneno yamezunguka ndani ya kanisa mpaka unasikia hata mzee wa kanisa aliua mke wake. Kumbe mke alienda nyumbani safari, lakini wanasema alipigwa mpaka akatoroka. Kwa hivyo ukitaka kuishi na amani, na wasihi watu wa Mungu, ukitaka kuishi na amani, watu waliosimama hapa ni wangapi? Waliosimama hapa ni wangapi? Kanisa hili liko na watu wangapi? Wale mnakumbuka, hata kama mtajua namba kabisa, ni kama wangapi?
1600.
1000 na 500, 700.
600.
Kama watu 10 wanaweza koroga maneno yameandikwa makubwa, na wa kwanza aliona nilipigia saluti, na akiongea na wa pili hakuna saluti, hakuna hata kumgeuza amwambie, na wanapeleka na kufika kwa mtu wa 10, maneno yamechafuka tayari, haiko sawa. Unafikirije maneno ikiingia ndani ya kanisa ya Katoro hapa ndani? Ndio uone hata wazee watano wa kanisa kwa kanisa hili ni hasara, hawalipi mshahara. Weka wazee mpaka 10 wasaidiane kubeba hii taabu, ili akiambiwa wewe ni mzuri, Mungu akubariki, na ujue si hiyo. Ukiambiwa yule ameoa wake watatu, kumbe alionekana na mke wake na dada wawili ambao ni wadogo wa mke wake, na wote wanaishi huko. Maneno yamekorogwa na watu wamekataa kula Pasaka. Na hiyo wazee wakichanganyikana wote 10 na mchungaji wao, watabeba shida na taabu itapungua ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa kuvunjika kwa mawasiliano, na hiyo iko kwa nyumba zenu, na hiyo iko kwa ukoo wenu. Maneno yataundwa na mama mdogo, yataenda kwa mjomba, ikifika kwa mtoto kwa ndugu yako, halafu iteremke ifike kwa mzazi, ndio unakuta ukoo umechafuka. Kaa mbali. Tunasema kila wakati, njia ya kuondokea mzozo, kaa mbali. Hama kutoka kwa watu wa ukoo wenu, hama, kaa mbali, umeondokea taabu. Watu wa community kule umehamia hawakujui, na kama ni marafiki, na kusihi kwa jina la Yesu, marafiki uwe na wachache. Usisumbue simu yako kubeba majina ya watu 700 ambao hawakujali, hawapigii simu, hawakupigii simu, na unasema kila mtu yuko kwa hii simu yangu. Chukua hiyo watu wote, andika kwa notebook ama kwa diary, weka wote hapo. Hao watu 20 ambao huongea na wewe kwa simu, wiki moja wanaongea, wiki mbili mumeongea, wabaki kwa simu. Wacha simu iwe na afya, wacha simu yako iwe na afya. Wengine simu zao zinafungana, karibu zitapike, maana zimejazwa kila aina ya majina, majina ambayo ni mazito, kama jina la rafiki yangu hapa Kisha Mawe, ambayo ni Kisha Mawe. Hiyo ni jina nimelisikia hapa baada ya kukaa duniani zaidi ya miaka yote hiyo, ndio nimesikia hilo jina hapa Katoro. Nimepiga yeye picha bila kujua, alafu nikarushia mke wangu, nikamwambia hapa nimepata rafiki anaitwa Kisha Mawe. Alafu mke wangu ametuma kwa vijana wetu, nasema baba yenu amepata rafiki anaitwa Kisha Mawe. Yule mwingine akauliza, amesema anaitwa Kisha Mawe ama Hakikisha Mawe? Communication breakdown. Ikabidi niwaambie sio kuhakikisha mawe, ni Kisha Mawe. Jina ngumu inapendeza na kila mtu anataka kuijua. Kwa hivyo mzee wangu, Mungu akubariki. Jina lako na picha imefika Marekani. Sasa kile ambacho ninasema hapa, ukitaka kufaulu katika maisha, uwe na master plan ya maisha yako. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika, tupatie.
Ufunuo, naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Haya tulisoma jana, sitarudia. Kwa hivyo leo naenda namba ya 5 na nataka nisome bila ambao mnaandika, mtabarikiwa. Wala ambao tangu sasa, tangu tulipoanza juzi mpaka leo hujaelewa, unapaswa kuwa na kalamu na karatasi. Ni kukaa tu, yaani ni kukaa tu. Kaa tukiendelea kusema kaa tu. Master plan ya maisha yako namba 5, work with God as a partner, you are his son and daughter. Fanya na Mungu, fanya na Mungu akiwa partner wako, na wewe ni mtoto wake, wewe ni binti yake. Namba ya 6, never share your dream with the people except your mentor. Yaani njozi yako ulio nayo, mpango mkubwa ambao umepanga, mikakati ya maisha yako, usiambie mtu yoyote isipokuwa yule ambao ni baba wako wa kiroho, tunasema mentor, anayekukuza, anayekulea, ni mlezi wako. Huyo ndio mentor. Huyo peke yake mweleze. Usieleze watu wote una mpango wa kufungua duka ya wholesale, una mpango ya kufungua duka pale Kariakoo, ndipo uweze kuuza zile manukato na marhamu za kina mama, ile the beauty shop. Usieleze mtu, utamwambia leo hiyo njozi, kabla hujafungua utakuta ametangulia, amefungua, ama amekufungia break, umekwama njiani. Usiambie mtu njozi yako. Koma. Rafiki yangu mmoja alipata visa ya kwenda Marekani, na uzuri binti yake ndiye alipata kwanza, maana alitaka binti yake atangulie kwa university, na yeye akapata pia visa. Na uzuri alitangazia marafiki, marafiki, ninahama, ninahama, maana nimepata green card, naenda Amerika. Na anaambia na anasema binti yake amepata. Watu wa ukoo wakasikia, halafu wakafanya party ya kuchangia binti aende pia afuate. Wakiwa kwa party, mwingine naye alienda kwa nyumba akaweka nyumba moto, passport na visa zote ziliungua. Wako kwa party. Mdomo mdomo, ulipata visa, ulipata green card, mdomo mdomo, unaandika mpaka kwa WhatsApp, unaandika mpaka kwa Facebook, mdomo ndio ilimaliza yeye. Binti yake hakwenda, visa imeungua kwa nyumba. Yeye hakwenda, visa green card. Hata kama waliachwa wakianza upya tena, na akaenda kwa pili, na ikiangaliwa kwa embassy inaonekana kweli alikuwa amepata green card. Wakamfanyia mpango, akaambiwa ngoje mwaka kesho ndio aende. Namba 7, it requires a tough decision to be yourself. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili. Inastahili na ni lazima uweze kuwa na uamuzi wa lazima ili uwe wewe mwenyewe. Soma Warumi 12 fungu la kwanza na la pili, maana leo tunasoma yote 13. Kwa hivyo wala mnaandika kwa kitabu, andika na maelezo.
Warumi, kitabu cha
Ngoja, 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 ngoja. Tutasoma yote 13 na maelezo mafupi mafupi, yote 13. Alafu wale mnaandika, unaandika na ukiongeza hiyo maelezo. Wale mnaandika kwa kichwa na wahurumia, tuko siku ya Jumatano, ukweli mtupu. Wewe ni mmoja wa kushangaza hata mbingu, maana inakuona umekaa tu. Sasa sijui utaandika lini. Sasa soma.
Warumi, kitabu cha Warumi sura 12 fungu la kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii.